Tumsifu Yesu Kristo tena. Basi nilisema ni furaha kwetu kwamba tumekusanyika kama wana PMC ili tuweze kusherekea sikukuu hii ya mtakatifu nani? Mtakatifu Andrea. Na Mtakatifu Andrea kwanza alikuwa ni mfuasi wake Yohane Mbatizaji. Kisha siku moja Yohane alipomwona Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, "Tazama mwana-kondoo." Na alipoelekeza kwa Yesu, wale wanafunzi wakaanza sasa kumfuata Yesu na wakaacha kumfuata Yohane, kwa sababu Yohane aliwaambia, huyu ndiye nani? Masia. Huyu ndiye ambaye mnapaswa kumfuata yeye. Huyu Andrea alikuwa na ndugu yake ambaye tumesikia akitajwa katika Injili ya leo, naye alikuwa anaitwa nani? Ndugu ya Andrea aliitwa nani? Aliitwa? Hapana, aliitwa Petro. Aliitwa nani? Petro. Petro alikuwa ndugu ya Andrea, na baba ya Petro na baba ya Andrea aliitwa nani? Simioni mwana wa, tunaimbanga Simioni mwana wa nani? Hapana, si Simioni wa Zebedayo, ni wa Yona. Baba yake Petro alikuwa anaitwa nani? Yona. Kwa hivyo Petro na Andrea baba yao alikuwa ni Yona. Na Andrea alipomgundua Yesu alikimbia kwa ndugu yake akamwambia, "Ndugu yangu, tumempata Masia." Na ndipo Andrea akampeleka ndugu yake Petro kwa nani? Kwa Masia. Kwa hivyo tunaona Andrea alifanya kazi ya kutangaza neno, kwamba alienda kwa ndugu yake akamwonyesha mahali ambapo Yesu Kristo yupo. Na hiyo ndiyo ambayo nataka tufikirie siku ya leo. Wewe kama mwana PMC, ni wangapi wamelete wengine kanisani? Nani ambaye amemlete mtu mwingine hakuwa anaenda kanisa? Wewe mwana PMC umemwona akicheza tu nyumbani, ameketi nyumbani, ukamwambia, "Rafiki yangu, twende kanisani." Kwa mkono nione ni wangapi wamefanya kazi nzuri hiyo. Hakuna. Wapo, wapo, wapo. Kwa hivyo kazi ya mwana PMC, mojawapo ya kazi yako ni ya kuwalete wengine wapi? Ya kuwalete wengine kanisani ili waweze kumfuata Kristu, waweze pia kumjua Yesu Kristu. Leo tunaambiwa Yesu ameenda na kuwaita hawa wafuasi wake. Kati ya wale mitume 12, leo wametajwa wanne ambao alienda wakawaita. Alimuita Petro na ndugu yake nani? Andrea. Na akamuita mwingine Yohane na ndugu yake nani? Yakobo, wale wana wa Zebedayo. Yesu Kristo amewaita ili waweze kuwa wanafunzi wake. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo na Yesu anatuita sisi wana PMC tuweze kuwa wafuasi wake. Wafuasi wake wa kutangaza neno lake, wafuasi wake wa kumuimbia, wafuasi wake wa kuishi neno hilo. Neno la Mungu linapaswa sisi tuliishi, si kusikia tu. Leo hii sasa utasikia, Ukitoka hapa unaambiwa uende uishi maneno hayo, sivyo? Kama ni upendo, unaambiwa ukitoka hapa basi nenda kawaonyeshe wengine upendo. Ama tunaambiwa tukawaonyeshe chuki, tukaonyeshe madharau, tukawafitini, tukawachokoze? Hapana. Neno la Mungu latuhimiza tuweze kwenda na tukawe watu wazuri kwa wengine. Hivyo ndivyo mwana PMC anavyohubiri. Mwana PMC anahubiri kwa matendo yake. Unapokuja na kuimba hapa kanisani, unafanya matendo mazuri, unamtukuza Mungu kwa kukupa sauti nzuri ya kuimba, unamtukuza Mungu kwa kumchezea, kwa sababu amekupa viungo vya mwili, amekupa na sauti, amekupa hayo yote uyatumie kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo ukifanya, fanya na furaha. Ukifanya, fanya na bidii. Ukifanya, fanya kwa moyo wako wote. Hivyo ndivyo Kristu anavyokualika. Alivyowaalika wale mitume, aliwaita wale wanne, akawaambia sasa wawache kuvua samaki na waende wakavue nani? Watu. Wawache watoke mtoni kwenye samaki walipo, waende sasa wakawavue watu. Yesu Kristo alikuwa na mitume 12. Kati ya hao 12, 7 walikuwa ni wavuvi. 7 walikuwa ni wavuvi. Kwa hivyo amechukua watu 7 kutoka katika bahari, wawachane na samaki, waende wakawatafute watu. Na hao ambao walitumwa kuwatafuta ni sisi wote, mimi na wewe. Hawa wa mitume wa Yesu wanaalikwa waweze kwenda kuvua watu, kuondoa watu katika hali yao mbaya na kuwalete katika wema wa Mungu, kuwafundisha njia za Kristu ili waanze kumfuata nani? Kristu. Neno hili la Mungu tunalisikia kanisani kwetu likihubiriwa labda na padri, likihubiriwa labda na shemasi, likihubiriwa labda na mtawa. Ni neno ambalo linatakikana kuingia katika roho zetu ili zibadilishe na maisha yetu. Tuko pamoja kwamba tunaposikia neno la Mungu, madhumuni yake ni ya kubadilisha maisha yetu, uwe mtoto ama uwe mtu mzima. Kristo anakualika. Na Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani alisema, wacha watoto waje wapi? Kwangu. Yeye aliwapenda watoto na alipenda watoto pia wawe watoto wazuri. Wawe watoto wa aina gani? Wazuri. Na ndio sababu hata Mungu katika sheria yake, amri yake mojawapo, amesema watoto watiini nani? Mwatii nani? Mwatii wazazi. Kwa hivyo Mungu anataka watoto wafuate njia ya utiifu. Na mtu mtiifu ni mtu aina gani? Ni mtu anayesikia akiambiwa maneno, ni mtu anayefuata njia akielekezwa, ni mtu anayekubali kurekebishwa. Huyo ni mtu mtiifu. Kama unakubali kurekebishwa na unafuata njia hiyo, wewe ni mtiifu. Na hakuna mwana, ukiwa mwana PMC na usiwe mtiifu, basi unaharibu jina la PMC. PMC ni ya watoto watiifu. Kwanza wanasikia sauti ya nani? Ya Mungu.